Kama nilivyoeleza awali kwamba nitaenda kuzungumza na baba wa mtoto Asteria, ataweza kutueleza chanzo cha ugonjwa wa mtoto na mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Habari baba?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jackson Mgisha, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, tarafa ya Rulenge.
Aha. Nimemwona hapa mtoto Asteria, kwa kweli anaumiza, na hata ukiona unaona kabisa hata mtu mzima ungepewa angalau hata sekunde moja tu upate maumivu ya huyu mtoto ingekuwa ni ngumu kuvumilika. Tatizo la huyu mtoto lilianzaje na au lilianza lini?
Tatizo za huyu mtoto lilianza mwezi wa 3 mwaka jana, baada ya mtoto kuwa analalamika sana tumbo linamsumbua. Nami kama mzazi nikachukua jukumu la kumpeleka hospitali, wakawa wanapima wananiambia hana ugonjwa wote na kumrudisha nyumbani. Na hospitali ilikuwa kama nyumbani. Kuanzia mwezi wa 3 alisitisha masomo yake kwa sababu alikuwa mwaka wa pili. Akawa sasa ni mtu wa kuugua leo hospitali.
Na maana alikuwa anasoma darasa la pili?
Ano, alikuwa anasoma mwaka wa pili, chekechea mwaka wa pili.
Mwaka wa pili, aha. Kama anachekechea hapo.
Basi kama babake nilibeba hilo jukumu la kumpeleka mtoto kuwa na hospitali mara kwa mara. Ilikuwa ikati wiki, kikata wiki, mwezi haukatiki tuko hospitali. Mpaka hospitali ya Nazareth walitenga chumba kwa ajili ya Asteria. Wakakita yani kwa ajili ya Asteria wampi mtu yoyote. Kwa kweli kiujumla inauma sana, lakini basi tu mwanangu anapata mateso sana. Kuanzia hapo mwezi wa 3 mwaka huu hapa ndo amekuja kubainika ana saratani.
Ana saratani ya nini?
Niliambiwa na saratani ya tumbo. Sasa sikuambiwa ni ya utumbo wala ni ya nini, niliambiwa ana saratani ya tumbo. Na kipindi wanakuja kuniambia hivyo, kwa kweli mimi kiujumla kiuchumi, yani tokea mwezi wa kwanza mwaka mzima, yani ni hospitali nyumbani, hospitali nyumbani, na ile ni hospitali ya private ya mtu binafsi. Kiujumla nilijikuta nimeishiwa kila kitu, rasilimali zangu zote nimeuza. Ifika hatua nikachukua karatasi nikazunguka mitaani. Yani mchango unaopata hata hauna sehemu ya kupeleka, kwa sababu kipindi hicho nilipewa referral wa kumleta Bugando, lakini sikuwa hata na senti moja. Niliishi kwa kumwangalia mwanangu yupo nyumbani anateseka, hata hospitali sikuweza kumpeleka tena kwa sababu nilikuwa sina hela, na pili pale hospitali singepata msaada wote ule kwa sababu ya ugonjwa wake. Miezi miwili nimekaa nyumbani nikimwangalia mwanangu anateseka, usiku silali, ni mtu wa kulia tumbo napulizia, yani anakuita, na huyu mtoto ananipenda mimi sana. Hata ningesema niende kutafuta, alikuwa anapiga, anawaambia naomba mpigie baba simu aje. Mimi ni wakupuliza tu tumbo lake, sababu maisha anayoishi ni maisha duni, sina feni, sina nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kupuliza kwa mdomo ili tumbo angalau apate kale kahewa, tumbo linawaka moto. Nikichukua kitambaa nikiweka kwenye tumbo lake, kitambaa cha maji kinakauka kwa dakika 2 tu. Kwa hiyo Asteria kiujumla amepitia kwenye maisha magumu ya maumivu makali sana. Makali sana.
Na maumivu hayo ameyapitia kwa muda gani?
Maumivu haya yameanza toka mwezi wa 3. Kipindi hicho alikuwa anaumia sawa, lakini alikuwa hajafikia kiasi cha kulala.
Mwezi wa 3 mwaka huu?
Mwaka huu, yes. Kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu
Na ndio tumbo likaanza kuvimba hivi kwa haraka.
ndo tumbo likaanza kuvimba kwa haraka. Yani lilikuwa lina gain kila siku linavimba tu. Hiyo ni ukosaji wa fedha ili nimlete kwenye hospitali kubwa. Kwa kweli dada, mimi siwezi nikakuficha. Sina cha kuongea juu ya Flora. Dada Flora, mimi ninachomwombea ni kwa Mungu. Kwa sababu nikisema hata nimlipe, sina cha kumlipa. Sina uwezo wa kumlipa kwa wema aliweza kunitendea. Mpaka sasa hivi bado anampigania Asteria. Na Asteria tena hana, yani yeye ndo mama kwake. Kwa kweli dada Flora namuombea maisha marefu sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndo sasa hivi tuko hapa Galamba na ni kwa ajili yake yeye. Ndo tupo hapa, tumetoka Bugando leo, tunarudi tena, na hiyo yote yeye ndo anafanya kupitia taasisi yake ya Flora
Nitetee Foundation.
Nitetee Foundation. Kwa kweli mimi nimshukuru sana, namwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ningekuwa na uwezo wa kusema nimbebe, ningeweza kumbeba, lakini uwezo huo sina.
Na mama wa Asteria yupo au mnaishi wote?
Mama wa Asteria tunaishi wote, yupo na ana mtoto mdogo, hakuweza kuja yeye. Na mimi kiujumla kama baba nimelibeba hili jukumu, kwa sababu wanasema wawili ni kusaidizana. Na isitoshe kwa situation aliyopo Asteria, mama hasingeweza na mtoto mdogo. Kwa hiyo nimeamua nije mimi mwenyewe kwa sababu ni mwanangu, nampenda sana. Na ukifika mtaani kwetu jina la Asteria ni wachache wanaolifahamu, wanamfahamu kwa jina la Angel. Na huyo Angel nimemuita mimi baada ya kuzaliwa. Nikamuita huyu ni malaika wa baba, huyu ni malaika wangu. Hata yeye anajitambua kwamba ni malaika wangu.
Kwa nini uliamua kumuita hivyo?
Kwa sababu alipojifungua mama yake, mimi ndo nianza kumuosha mwanangu. Nilimpokea mimi kutoka leba na nikamuosha, ndo maana nilimuita malaika wangu. Kwa sababu baraka zote alizotoka nazo nilianza kuzipata mimi, sio mama yake. Ndo maana nikamuita malaika wangu. Kwa hiyo kiujumla sina la kuongea zaidi. Na washukuru Watanzania, watu wa nje, wote, kila mtu yote aliyoguswa kwa ajili ya Asteria. Namuomba azidi kuguswa kwa sababu bado tupo kwenye situation ngumu sana ya vipimo vina gharama kubwa sana. Na dada Flora ana watu wengi, ana wagonjwa wengi. Takriban ofisini kwake kwa siku anapokea kama watu 30 na wote wana mahitaji. Kwa mimi ningeomba Watanzania, yoyote yule aliyoguswa, watu wa nje, Dubai, Uganda, Kenya, Rwanda, South Africa, Marekani, yoyote yule anaoguswa aweze kumchangia. Sio Asteria tu, bado kuna na wengi ambao wanahitaji msaada kama Asteria anaohitaji. Kwa kweli mimi sina la kuongea zaidi, bali ni kumshukuru Madam Flora na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Asteria namchukua kama mwanae na Asteria namchukua kama mama.
Na kabla ya kufikia mwishoni, umesema kuhusu Dafra, ulipataje mawasiliano naye ukaweza ukaunganisha alafu na akaweza kumpata Flora?
Kwa kweli yani nilikuwa nimefikia hatua ya kabisa nimempa Mwenyezi Mungu, nasubiri siku yoyote ile aje ambebe mtu wake. Lakini nikiwa hapo, sala za mtu hazitupwi. Mwenyezi Mungu anatusikia na anatujibu kwa wakati. Niliambiwa na dada mmoja kupitia Twitter yake, akaniambia yupo dada anasaidia, anaweza akakusaidia kupitia mwanao jinsi alivyo, anaweza akakusaidia. Huyo dada anaitwa Joyce Ntaondi. Nilimwambia sawa, naomba namba zake. Namba aliyokuja kuitafuta kupitia ya akaunti yake ya Instagram, alipata namba ya ofisini kwake. Akanipa, nianza kuongea na binti wake ofisini, nikimlilia shida zangu. Mwanangu siku akiwa analia, namrekodi namtumia. Dada Flora akamwambia nipe namba yake, nikampigia mwenyewe. Kwa kweli nimpigia siku ya Jumanne, nikamtumia sauti ya mwanangu anavyolalamika kwa maumivu makali anayoyapata. Madam Flora aliniitikia siku ya Jumatano alinitumia nauli. Na mimi siku ya Alhamisi nikaanza safari ya kuja Mwanza. Ndio hivyo nilivyokutana na Madam Flora.
Pole sana baba Angel, kama unavyopenda kumuita mwanao. Mtazamaji wa Global TV Online, nikikuelezea kwa kawaida, kwa sababu unaona hivi ni ngumu kuelewa hisia na maumivu, lakini nikimwangalia mtoto Angel hapa mwenyewe nashindwa kuvumilia.
Napata na mimi uchungu zaidi, lakini nachokiamini kila mmoja sasa ainuke. Shilingi moja yako, 200, 300, tumuokoe mtoto Angel, anateseka. Anateseka, lakini pia tumsaidie na baba yake ili aweze sasa kurudi kwenye maisha yake ya siku zote, kwa maana ni baba ambaye anaumia, anapata shida, halikuwa halali, anaumia kuhusiana na mtoto wake. Naomba utamsaidia kupitia namba zinazopita hapa chini ili mtoto wake haweze kuendelea kupata matibabu, haweze kufurahia na mtoto wake kama alivyompokea wakati amezaliwa. Mimi naitwa Imelda Mtema. Hii ni Global Jamii pamoja na Nitetee. Tunaomba tuungane kwa pamoja tuokoe maisha ya Angel, anateseka. Asante.
Kwa majina naitwa Abdalla Selemani Ekenga, ni nesi katika hospitali ya Glamba Health Center. Pia tuko hapa na wagonjwa wengi ambao wanakuja na dada Flora ambao anawasaidia kwa moyo wake mwema, lakini leo hii alikuwa amekuja, tumepata mgeni kutoka Dar es Salaam wa kutoka Global, alikuja kuwatembelea wagonjwa wetu hapa Glamba. Amekuja kuongea na dada yetu Sada ambaye tunaishi naye, tunakaa naye hapa vizuri, tunampa huduma ambayo inatakiwa. Pia ningependa kutoa shukrani kwa Nitetee Foundation ambayo ipo siku zote kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hawa, watu wenye hali kama ya Sada, na kuwatetea mpaka pale watakapopata ahueni.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.